Yo, ladies and gentlemen, this is Uswege Madara. You are watching BinaTv. Don't forget to subscribe.
Lukamba wake. Mambo yamezungumzwa hapa, nimemwona kwa Mange Kimambi hapo. Niambie, baada ya kuiona hilo penzi limevunjika na umekuwa ukiliona lina trend sana, una nini cha kucomment kwenye hilo?
Mimi kwanza yani wale wote wadogo zangu, Munira mdogo wangu, Lukawis mdogo wangu kabisa. Lakini kwa hili mimi sijapendezewa yani kuona hawako pamoja, kwa sababu nilikuwa naona wanaenda vizuri, wanajipambania kwenye maisha yao vizuri. Kwa hiyo nilitamani kuwaona mbali zaidi. Kwa hiyo nilivyosikia hivyo nimesikitika sana, sijapenda hicho kitu, lakini siwezi kujua nini kimetokea katikati yao kwa sababu mahusiano hayaingiliwi. Ila mimi natamani kama wangerudiana hivi. Unajua kugombana kupo, alafu ndo kunatengeneza mahusiano kuzidi kuwa strong. Kwa hiyo mimi nadhani wanatakiwa warudiane tu, afu yale yapite, afu afungue ukurasa mwingine, sababu naamini Munipendeza ana roho ya huruma sana. Ni mwanadada ambaye kwanza huwa anajitoa sana. Ni yani unapoangalia new generation ya mademu ambao wanakuwa kwa kasi kwenye upande wa utafutaji, mapambano, biashara na nini, Munira Pendeza mimi nahisi kama hata kuwa namba 2 basi namba 1 kwa hapa Dar.
Kwa hapa Dar.
Kwa sababu anapambana vizuri, yani kila siku yeye anazidi kukua kwenye upambanaji. Ni mtu ambaye anahitaji support kwa sababu na yeye anajipambania. Hajalala ili wewe umsupport mtu ambaye kalala. Anapambana, kwa hiyo inabidi watu wamsupport ili aendelee kupambana. Ni tofauti na mademu wengine ambao wenyewe ni kelele bila mifano, ni kelele bila misingi bora. Munira Pendeza anajitahidi sana, anapambana sana kwa hatua alionao. Ni mwaka tu, mafanikio yake ni makubwa sana. Kwa hiyo kwa upande wa mdogo wangu Lukamba, angeangalia tu ni jinsi gani anaweza kukaa wakamaliza jambo lao, ni tatizo lao ambalo ni mahusiano, sisi hatuhusu. Lakini mimi kwa sababu wote nawafahamu, mimi ningependa wawe pamoja Lakini big up kwa Lukamba, kama umefanya maamuzi sahihi brother, mimi sikuingilii mdogo wangu, au ni maamuzi yako.
Kabisa.
Lakini kwa Munira Pendeza, mimi nahisi alikuwa ni mtu sahihi kwako, kwa sababu mmetoka mbali, mmepambana vita nyingi sana hapa, vikwazo kibao mmekutana navyo na mmeweza kuvipambana wote kwa pamoja. Kwa hiyo mimi niliamini kwamba hata maneno yangetokea yasingeweza kuwaweka mbali zaidi. Kwa hiyo
Munira alichozungumza ni kuwa alikuwa anamlea Lukamba pamoja na mamake mzazi, yani mama yake na Lukamba. Kwanza nataka uniambie hilo utalizungumzia. Hivi uwaga ni sawa mkiachana na mpenzi wako vitu viweke on social media?
Ina depend mmeachana vipi. Kwa sababu mwanamke kuzungumza ni jambo la kawaida. Anaangalia wewe mwanaume unataka kwenda kufanya nini, kwa sababu anaangalia kama mwanaume naye ni mwongeaji, inabidi naye akuwahi kwanza.
Tulipulane mapema.
Inabidi akuwahi kwanza ili akianza yeye yanaweza akawa amefeli. Lakini mimi nadhani tu ni kwamba zile ni hasira za mwanzo. Mimi na ukiona watu wanajibishana vile, ujue bado wanapendana. Bado wanapendana. Yaani ukiona vile ujue bado watu wanapendana. Kwa hiyo hata nikiangalia yale marumbano ya Madebe na ule Na mke wake Chanuo, bado wanapendana.
Mke wake Chanuo.
Ni zile ni misunderstanding ambazo sasa zinatokea tu katikati hapo na nini, lakini amini mimi nachokwambia, Madebe akiinua simu moja akaambia, mke wangu niliteleza kama mwanaume, nisamee, yalopita tuiache huko huko, njoo tukae mimi na tuzungumze kuhusu tunaleaje watoto wetu, tunaishije, tunafanyaje. Mwanamke anarudi ndani na anapika chakula cha jioni na watu wanakula wanashiba, Maisha yanaendelea.
Maisha yanaendelea.
Kwa hiyo hata Lukamba ana uwezo wa kumwambia nani Munira Pendeza, akamwambia okay, nahisi mimi nilikukosea, lakini upande wangu mimi naomba tu nisamee, njoo tukae tuzungumze ili jambo letu 1 2 3. Naamini jioni watakula chakula cha pamoja na mambo yote yataisha. Kwa sababu mimi ni mfano ambao hilo jambo shanitokea. Mimi niliachana na Flora, lakini si kwa ugomvi wala sina vita wala sina tatizo lolote. Lakini wakati tumeisha, yeye ana maisha yake, mimi na maisha yangu, Ye tayari akatangaza yuko na mtu tayari. Kwa mimi siwezi nikaingilia maisha yake kuharibu maisha yake kwa sababu ya maisha yangu mimi. Nilimwacha awe huru kwenye uhuru anaotafuta ili awe huru kwenye maisha yake anayotaka yeye. Hatukugombana, hakuna shida yoyote, ni mambo ya mjini tu. Maadui zako akisha kuzidi nguvu, basi wanahamia kwa mkeo, wanamjaza vitu vya uongo, wanaondoka naye. Baadaye wanashindwa kumsaidia. Ushaelewa? Ndio maisha ya Dar es Salaam yalivyo. Yaani watu kwenda kumpamba mke wako vitu vya uongo ni jambo la kawaida, afu baadaye wanashindwa jinsi ya kusaidia. Mimi niko single. Naishi vizuri maisha yangu, sipigiwi simu, sisumbuliwi wala siambiwi sasa hivi ni saa ngapi. Narudi muda naotaka, naishi vizuri, vyema kabisa. Sio kwamba napenda kuishi single, hapana. Maumivu niliyoyapitia siwezi kumsimulia atakaye kuja kutaka kunitibu kidonda changu nilichonacho hapa. Nilikuwa nawaamini sana, ila uaminifu nimeshaweka pembeni, nimeona nitafute maisha yangu mengine ambayo yatanisaidia. Kwa Munira Pendeza, mimi kwangu nampa big up kwa sababu ni mpambanaji, ila wangesameana, wakakaa chini, wakayamaliza mambo. Kusema mama mkwe sijui alikuwa anakaa kwangu ni sawa alivyozungumza, ujui naye alikwazika nini, ujui nini kilichotokea. Kuongea kupo, kuteleza kupo. Huu ni mji, unahitaji maneno, lazima mtu azungumze. Nguvu una, pesa ipo, au hata pesa huna, mdomo nao ushindwa kuzungumza.
Ongea.
Acha uzungumze. Kwa hiyo bana Munira, mimi napenda tu mdogo wangu, napambana sana, Mungu akujalie akuzidishie. Lukamba Lukawis, Mungu amekujalia, jina limesogea, unaimba na watu wamekukubali, fanya mziki wako. Pia kama tu mnataka kurudia, mrudiane, mnaendana, mnapendezana. Mimi napenda kapo yao.
Kabisa. Hapo hapo H, kuna mtu anaweza kuwa anajiuliza kwamba H sio mtu wa pombe, sio mtu wa madawa kwa maana ya bangi na vitu kama hivyo. Lakini pia sio mtu wa wanawake kwa maana ya yale mahusiano ya kuweka Insta na nini na nini. Unahisi kwa nini wewe mahusiano yako sio ya public kabisa, na mpaka sasa hivi kwenye hiyo miaka yote baada ya kuwa mbali na mama watoto wako, ni ngumu mtu kumention kabisa kwamba H baba alishakuwa na mwanamke huyu kama ilivyo kwa Baba Levo na Esma?
Mimi naheshimu mahusiano. Naheshimu sana mahusiano. Ndio maana sasa hivi namshukuru Mungu amenijalia nimepata mtoto mwingine.
Nje ya mke wako.
Yani mimi na Flora tumeachana huu mwaka si wa 5, sijui wa 4 na nusu. Mimi na mtu wangu yuko Mombasa, tuna mtoto mmoja, namshukuru Mungu. Ndio maana nikakwambia hivi, sijataka mambo kuweka. Unapopata mtoto ni jambo la kujivunia, ni jambo la kushukuru pia. Kwa hiyo mimi nimshukuru Mungu, lakini tu sihitaji kuishi yale maisha ambayo nilikuwa naishi. Nishahama. Tutakutana na H Baba yule ambaye yani H Baba watu wanataka kumpoteza huwa apotei, anarudi kwa uwezo wa Mungu. Sasa hapo ndo anajiulizaga, huyu mwamba miaka yote tunataka kumpoteza anakuwepo, tunataka kumpoteza anakuwepo. Jamani, mimi sijakosea lolote. Msihangaike na mimi. Ajitokeze hata mmoja basi aseme H Baba ashanikosea hapa. Kwa sababu uadui ni mkubwa kuliko hata mimi jinsi ninavyoishi. Wananifanya mpaka huwa natembea kwa wasiwasi. Naishi kwa wasiwasi. Kwa sababu yani mtu anakuchukia bila sababu. Mtu anakuchukia bila tatizo lolote. Mtu anakuchukia tu yani kwa sababu sijui, yani sijui kwa sababu ipi, yani kwa sababu hata sababu hana. Kwa sababu mimi nahitaji mtu siku moja aje aongee hata na BinaTV tu aombe bana, mimi H Baba nilikosea hapa. Nitafurahi sana kuliko vitu vinavyotembea chini kwa chini vya uongo ambavyo hata havipo.
Kabisa.
Nyadundo alinipiga fedha zangu nikazungumza. Mimi sikai na kitu, niliongea. Bana, nimedhurumika lakini alichokifanya sio kitu kizuri, sijapenda. Sio nikae kimya. Wapo walihisi kama H Baba naye bana. Wewe hisi hivyo, lakini mimi ukiona nimeongea kitu, mimi ni mzee wa fact, mimi ni mzee wa kweli, naongea ukweli. Sipendi kuficha wala kumung'unya maneno. Ndio maana nimekuambia hivi, nyumba ya Mwijaku imezidi sana gharama, ni milioni 85. Narudi sana kukuambia, mimi namheshimu mke wangu Flora, tunalea watoto na yeye kuna muda anazungumzaga maneno mazito sana, tena mazito kabisa. Mwingine anaweza hata yani asiongee na mtu wake, lakini Mimi wanakaa chini tunamwambia najua ni hasira. Hadi leo kuna watu wengine wananifuata kwenye peji yangu, ulei watoto wako. Yani wewe unalelewa watoto wako. Yule alikuwa mke wangu, sasa hivi ana mahusiano mengine, anaishi na mtu mwingine. Tayari watoto wangu mimi na kati yeye anaishi nao. Itabidi mimi sio kulea sasa, nihudumie Kwa muwe mnaelewa kulea na kuhudumia.
watoto. Watofautishe.
Tofautisheni hilo. Mimi sasa hivi nahudumia watoto wangu, sio kulea watoto. Watoto wanaishi vizuri, namshukuru Mungu. Hata yeye mwenyewe Flora anawapenda watoto wake, na huyo mtu aliye naye waishi kwa amani. Mimi sina shida na mtu.
Kwa habari za entertainment, sports, politics, usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.